Sasa nikitaja jina Mwijaku na nikitaja jina Baba Levo, nafahamu kwamba sasa hivi kwenye kichwa chako kuna vitu vitakuwa vinakuja kwa haraka haraka ndani ya kichwa chako. Kuna vitu ambavyo utakuwa wewe unavifikiria, wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kila itwayo leo. Na tunafahamu kwamba hawa watu wamekuwa wakipambana sana. Hawa ni mahasimu wawili, mmoja ni yuko team Konde Gang na mwingine yuko team WCB. Yaani Baba Levo yuko timu WCB, lakini Mwijaku yeye yuko team Konde Gang, na tunaona jinsi gani ambavyo wanavyozipambania hizi timu zao mbili, jinsi gani ambavyo wanawapambania hawa mabosi wao wawili. Wao wameweza kujiita machawa, na kwao sio jina baya ama sio jina ambalo linasema kama linawadhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Ndo ajira yao ambayo wao wanasema kwamba hapo ndipo wao wanapopatia ugali wao kila itwayo leo. Sasa kwenye pita pita zangu leo niliweza kupita kwenye ukurasa wa ndugu yetu anayejulikana kwa jina la Baba Levo, ambaye yeye yuko timu WCB kindakindaki, yani yeye ni WCB lialia kinomanoma. Sasa Baba Levo aliposti picha yake akiwa ndani ya studio za Wasafi, then akaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: bila Diamond mimi si lolote si chochote, akamalizia na vimoji vya kucheka. Sasa baada ya Baba Levo kuiposti hiyo picha na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea, wanazengo wakaanza kutoa komenti zao kwa kitu ambacho Baba Levo amekiandika na kitu ambacho Baba Levo ameweza kukimaanisha kwenye huu ujumbe wake. Na mtu ambaye nilimwona ameweza kucomment wa kwanza alikuwa ni ndugu yetu Mwijaku. Huu ujumbe ambao ndugu yetu ameuposti Baba Levo una comment 721. Mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Mwijaku, akaandika hivi: Mwijaku, mpumbavu wewe, acha kukufuru paka wewe. Mungu ndiye anakupa pumzi, sio huyo mpumbavu mwenzio. Sasa huu ni ujumbe ambao ndugu yetu Mwijaku aliweza kutoa baada ya ule ujumbe ambao Baba Levo aliuandika kwenye Instagram yake. Sasa Mwijaku akaja kucomment kwenye peji ya Baba Levo. Inaonekana kwamba hawa watu tayari wana urafiki na wameumbana urafiki, kwa sababu mpaka Mwijaku anakuja comment, ina maana kwamba aliona kitu ambacho Baba Levo amekipost, na ukimfollow mtu ina maana kwamba anapoposti kitu lazima wewe ukione. Kwa hiyo Mwijaku kwa namna moja ama nyingine follow Baba Levo kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana kwamba Mwijaku ameweza kucomment kwa haraka zaidi. Sasa baada ya Mwijaku kutoa comment hiyo na kusema kwamba mpumbavu wewe, acha kufuru paka wewe, Mungu ndiye anayekupa pumzi, sio huyo mpumbavu mwenzio. Then ikaona Baba Levo naye akatoa comment yake juu ya comment ambayo Mwijaku aliweza kucomment. Baba Levo yeye alicomment hivi: Mwijaku kwanza alimtagi akasema, Mwijaku wewe mbwa, leave me alone, shuba meat. Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo yeye aliweza kucomment baada ya Mwijaku kuweza kucomment vile ambavyo nimekusomea. Sasa Baba Levo akaamua kujibu, akaamua kurudisha mashambulizi na kumwambia Mwijaku we mbwa, leave me alone, shuba meat. Sasa huu ni ujumbe ambao naona kabisa hapa Baba Levo amecomment. Sasa ukiangalia comment ya Mwijaku ina like 68, yani watu ambao wamelike hii comment ya Mwijaku ni 68, lakini watu ambao wamekuja tena kulike comment ya Baba Levo ni 78. Yani unahisi kwamba kabisa unaona kwamba nani amekuwa na mashabiki wengi, na ukiangalia kwamba posti hii imepostiwa kwenye ukurasa wa Baba Levo, kwa hiyo lazima kwamba maraia wawe wengi sana kwenye masuala ya likes. Sasa hizi ni baadhi tu ya likes ambazo watu wameweza kulikes na kutoa respect zao kutokana na hizi comment mbili. Lakini pia nilikwambia kwamba baada ya Baba Levo kuposti vile, ujumbe huo umekuwa na comment nyingi sana zaidi ya 721. So watu kibao wameweza kucomment. Mtu mwingine ambaye amecomment huyu anaitwa Peter Collection, akamtagi Mwijaku akasema kweli kabisa Diamond anakupa pumzi. Yaani huyu Peter ameweza kumuunga mkono Mwijaku kitu ambacho ameweza kukizungumza. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Kasim Rajabu anasema Mwijaku Kwani yeye hapo umeona kamtukana Mungu? Akaweka kimoji cha kiulizo. Tafuta pesa upunguze makasiriko bwana mdogo. Huyo ni Kasimu Rajabu, naye pia aliweza kutoa komenti zake, na Kasimu anaonesha yeye yupo upande wa Baba Levo na kusema, amemuuliza Mwijaku, kwani kitu ambacho Baba Levo amekiandika kwani amemtukana Mungu? Na akamwambia kwamba tafuta pesa upunguze makasiriko bwana mdogo. Sasa hizi ni baadhi tu ya comment na maraia ambao waliweza kupita kwenye ukurasa hiyo ya Baba Levo na kuweza kutoa comment zao. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya hawa mafahali wawili ambao kila itwayo leo wamezidi kutoleana misuli na kutunishiana misuli na kuoneshana ubavu, kila mtu akiwa anapambania katika geng yake ama katika timu yake ambayo amekuwa akikubali sana. Baba Levo yuko Wasafi na tunafahamu hilo na tunamuona harakati zake jinsi gani anavyompambania Diamond Platnumz, na Mwijaku yeye yupo Konde Gang na jinsi gani tunaona kwamba anavyojitutumua na kupambana na maraia wote ambao watakuwa wanamsema vibaya Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Wewe msikizi wangu unalipi la kuniambia kuhusiana na hawa watu wawili ambao wamekuwa wakipambana kile kuitwayo leo na wakipambania timu zao? Drop your comment kule YouTube, lakini pia unalipi la kuniambia kuhusiana na hizi comment ambazo ameitoa Baba Levo na comment ambayo ameitoa Mwijaku, lakini pia drop your comment kule YouTube, ila nakusii kwamba usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi ambazo zinatokea hapa, kwa sababu kwa habari hapa ndipo nyumbani kwake. Na kusii pia tu follow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC right now. Ni Tavida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi. Ama nini? Good day.